Tunasubiri nyinyi mtupangie tena kwingine wapi ambako mmepaona hapa hatuwezi kushinda.
Mzee Mtitu, goli mlofunga ni dakika zile za nyongeza.
Naam.
Ukiangalia kwenye TV tuliona ndugu yetu Kisugu akiwa tayari na baadhi ya mashabiki wa Simba walishakata tamaa. Kwako wewe ilikuwaje?
Kwanza hakuna dakika za nyongeza katika mpira, hakuna.
Kuna nini?
Kuna dakika za kufidia kwa ule upotevu uliofanyika, watu kulala kwenye substitute hivyo.
Ambazo zinaitwaje?
Zinaitwa dakika za kufidia, sio za nyongeza. Ina maana ukichukua nyongeza kutoka 90 alafu unaongeza na mpira dakika zake 90, sasa unaongezaje? Lakini zile za kufidia baada ya, kwa sababu duniani kote wataalamu wamekuja wamechambua chambua, hasa katika nchi zetu za Afrika, mpira unachezwa dakika 75 au 80 basi. Dakika nyingi zinapotezwa na wachezaji kuumia, na wameweka kanuni kwamba substitute inakubalika kwa sekunde fulani fulani mpaka dakika moja, sabu moja. Sasa ukichukua sabu zimefanyika tatu nne, labda kuna dakika 3 au 4, sio, umenielewa? Sasa pale lazima zifidiwe. Sasa ukimwangalia Johora alilala mara nyingi, na baada ya zile dakika za kufidia 6, lakini kwenye dakika ya 4 yule bwana ilipokoswa goli na Mukwala kwa mara ile ile alipokuja kuungana naye kalala karibu dakika nzima na kitu. Mwamuzi pale anaminya tena. Zile za kufidia lazima ziishe. Ndio maana mnachanganyikiwa, mnasema ha, mbona dakika zilikuwa 97 sijui 98. Hazikuwa hivyo. Wewe pale kwenye blackboard ndio unaona 98. Lakini kwa yeye mwamuzi stopwatch yake hawezi kuweka 98. Na tuchukue mifano ya mechi za AFCON iliyochezesha pale Qatar,
Kombe la dunia hiyo.
kombe la dunia.
Hapo ni mchezo wa Ivory Coast.
Alafu pia na AFCON pia ilikuwa hivyo hivyo. Dakika zinaongezwa mpaka 12 kama mnavyosema nyinyi kuongezwa, lakini zilikuwa zinafidiwa mpaka dakika 12, bado mwamuzi anaruhusu mpira uchezeke. Kwa hiyo sisi tumefunga katika muda halali na wakati sahihi, na mpira siku zote hauwezi kumalizika mpaka pale mwamuzi anapofanya tie tie tie, hapo ndo tumemaliza.
Mzee Mtitu, Steven Desse Mukwala mpaka sasa hivi katika mechi 9 za Simba ana goli 2.
Naam.
Baadhi ya mashabiki walikuwa wanamlalamikia. Unawaambia nini baada ya kuwapa goli hili la ushindi dhidi ya Mashujaa?
Mukwala ni striker na kazi yake ni kufunga. Sasa mashabiki wa Simba kunungunika ni wajibu, kwa sababu wewe tumekuleta kazi yako kufunga, kwa nini hufungi? Sasa kama anafunga watu ndicho tulichokuwa tunakitaka, maana kuna wenzie wengine wameletwa hata moja hilo hawana au mbili hawana, wapo katika timu mbalimbali, siwezi kuzijua sawa sawa, lakini wapo mastriker wengi tu wamekuja kwa vitimbi, kwa mbwembwe, kwa gharama kubwa, lakini mpaka leo hamna kitu, na mpaka dirisha dogo anatafuta striker.
Nani huyo? Kina nani?
Hizo timu hizo zinatafuta mfungaji, ina maana kwamba hakuna wafungaji.
Hizo timu Mzee Mtitu huzijui, lakini unasema anatafuta striker. Timu gani hizo?
Si timu za ligi nazijua, ni timu za ligi kuu.
Timu gani? Kwa timu zingine?
Inaweza kuwa KMC ama Azam. Wewe angalia hata hii Azam na nani, si unaona magoli yanafungwa na kina nani?
Azam na nani?
Na hizo timu zingine labda KMC na wale Mashujaa, magoli yanafungwa na watu wengine huko ambao sio striker. Simba karibu mastriker wake wote wana goli, wote watatu, wote watatu.
Mzee Mtitu,
Meshaki ana goli 2, Desse Mukwala ana 2, Ateba ana 2 na assist 1.
Meshaki mchezaji mpya.
Mashaka si umeelewa? Kwa hiyo kidogo hapa kuna unafuu.
Mzee Mtitu, tukiama kutoka Kigoma tukirudi Dar es Salaam katika uwanja wa Chamazi pale Azam Complex. Juzi Yanga wameweza kufungwa kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu msimu huu dhidi ya Azam. Mashabiki wa Simba mnaonekana mna furaha sana. Nini?
Wamefungwa.
Sijui. Ukiangalia mechi.
Mimi sijaangalia, hata kusikiliza sijasikiliza.
Hujamsikia Nasoro akiongea?
Yaani mimi ndo Nasoro kuongea sasa, akiongea mimi nitajua wapi? No, Nasoro kaongea juzi hapa Ijumaa Na wewe ndio ulikuwa unamuhoji
Basi tulikuwa tunauliza hapa, naulizwa nini?
kwamba kule Kigoma password ya Simba na yeye, na hapa ya Azam, yani tayari amekushawafunga isipokuwa anatazama namna gani ya goli zitazokuwa.
Na wao ndo TBS.
Na wao wana TBS. Sasa uniulize mimi Nasoro nimemsikia juzi, leo sijamsikia.
Basi Yanga akafungwa kwa mara ya kwanza msimu huu kwenye ligi kuu.
Kwa mara ya kwanza. Ilikuwaje mpaka kafungwa? Imekuwaje mpaka kafungwa?
Muulize Lao.
Lao.
Ameangalia mengi. Alienda uwanjani.
Nani?
Lao.
Lao yuko wapi?
Huyu hapo Simba mwenzio huyo.
Bana alifungwaje?
Tumuulize Harmonize. Ile swali inabidi tumuulize Harmonize.
Bwana anasema hilo swali labda tumuulize Harmonize Konde Boy. Yanga hii utaifungaje?
Ikiwa pungufu. Hebu imbe kidogo ile nyimbo ile Mzee Mtitu.
Jana kuna mtu mmoja bana, yule kijana wetu anaitwa nani? Tundaman. Kamjibu jana, ndio hiyo sasa.
Hebu imba kidogo Mzee Mtitu ile nyimbo ya Harmonize.
Alikuwa anawaambia Yanga hii utaifunga.
Gusa, gusa, gusa. Gusa unaingilia mahojiano bwana.
Umenielewa? Tundaman jana anawauliza inakuwaje? Imefungwa. Sasa unajua tulikuwa tunawaambia hata ili tutusa hii huyu Ngusa. Tulikuwa tunawaambia hapa kwamba nyinyi siku ya kuja kufungwa nyote mtachanganyikiwa. Jana nilikuwa nafungua clip mbalimbali za mashabiki wa Yanga wanaonung'unika wakiwa uwanjani. Wengine wanasema kwamba refa yule kawapendelea Azam, mwingine akasema Azam wanatubania sisi, Simba wanawaachia. Yaani maneno chungu mzima. Chungu mzima wanalalamika. Kumbe kufungwa kubaya.
Tukuulize wewe.
Sisi Nasoro alikujibu hapa, alikwambia kwamba nyinyi mmezoea kufungwa, yani sisi tumezoea kufungwa. Kwa hiyo sasa wanafungwa wao wanaona uchungu.
Mzee Mtitu, gepu la alama limepungua kutoka alama 5 sasa hivi ni alama 2. Mashabiki wa Simba, hili mnalionaje? Mnaenda
Na juzi nilikujibu hilo. Ukanambia kwamba unaionaje timu yako? Nikakwambia timu yangu nimeahidi vitu viwili. Kwanza mechi mpaka mechi 10 mimi ndio nitakupa muktasari wa timu yangu na hiyo na vipi. Ukaniuliza vipi ubingwa? Nikakwambia ubingwa bado kabisa. Ndio kwanza tuna mechi 8. Si umenielewa? Kwa Yanga akakuacha pointi 5, nikamwambia sawa. Si nikujibu hivyo. Lakini nikakwambia kwamba kuacha pointi 5 kuna wengine nao, si Singida yupo. Anaweza akachukua ubingwa. Sasa kama watu washajipa ubingwa mpaka wa Afrika. Ubingwa wa Afrika juzi Nasoro alisema hapa timu yake anaiamini hata ubingwa wa Afrika atachukua. Sasa huu ndio tutusa. Wajua mpira mchezo ambao hautaki hasira. Na ndio maana ukaitwa mpira. Alafu mpira asilimia 95.555 ni uhuni tu. Sana. Hakuna ukweli hata kidogo kwenye mpira.